Naitwa mtumishi Jovin kutoka Gospel Alarm. Leo ni siku nyingine ambayo tunakwenda kujifunza jambo hapa. Tunakwenda kujifunza jambo hapa kwa watu wote. Kitu ambacho ninakwenda kuzungumza siku ya leo ni kutafuta maarifa juu ya jambo fulani. Kutafuta maarifa juu ya jambo fulani. Watu wengi wanaingia kwenye kufanya vitu mbalimbali, au unaweza nikasema wanaingia kwenye hatima mbalimbali bila kuwa na maarifa ya jambo husika. Watu wengi wanaingia kwenye biashara bila kuwa na ufahamu au bila kuwa na maarifa yanayohusu biashara wanayoifungua. Watu wanaanzisha labda jambo fulani pasipokuwa na ufahamu au uelewa sahihi juu ya kile ambacho wanakwenda kukifanya. Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 49 mstari wa 20 kwamba mwanadamu mwenye heshima iwapo hana akili amefanana na wanyama wapoteao. Mwanadamu mwenye heshima iwapo hana akili amefanana na wanyama wapoteao. Sasa unaweza ukawa una mtaji mkubwa au mtaji wa kujitosheleza, una fedha nzuri za kuanzisha biashara lakini kuwa na fedha peke yake haimaanishi au haikupi uhalali wa kuanzisha biashara moja kwa moja. Kitu kikubwa hapo mbali na kuwa na mtaji, unatakiwa uwe na uelewa sahihi wa biashara unayoifanya. Mtu anahamia labda mtaa fulani, anatoka mtaa mmoja anahamia mtaa mwingine, lakini hana uelewa wa ule mtaa anaoendea, anaohamia, hana uelewa. Mtu anaanzisha kilimo fulani, labda anaanzisha kilimo cha maparachichi, lakini hana uelewa wa kutosha juu ya maparachichi yanahifadhiwa vipi, yanastawi namna gani, yanastawi kwa muda gani. Nataka nikwambie mpenzi msikilizaji wa Gospel Alarm kwamba lazima utafute maarifa sahihi juu ya kitu unachotaka kukifanya. Lazima utafute maarifa. Hapa nazungumzia maarifa, sizungumzii zile resources za vitu. Kwa mfano labda nimezungumzia juu ya biashara. Mtu anataka kuanzisha biashara labda ya kuuza magari, lakini anaona tu kwamba ana mtaji, ana fedha ya kutosha ya kufungua kampuni au ya kufungua kiwanda, lakini ajui kwamba kuwa na fedha peke yake haikupi uhalali wa kwamba unaenda kufaulu katika biashara. Lazima uwe na uelewa sahihi wa hiyo biashara unayoendea, lazima uwe na maarifa sahihi. Mtu anayekosa maarifa, Biblia inamuita hana akili. Biblia inamuita hana akili, sio mimi, ni Biblia inasema mwanadamu mwenye heshima yote yule mwenye heshima kama hana akili, maana yake kama una uelewa wa kitu unachokiendea, kama hauna uelewa wa huduma unayotaka kuifanya. Mtu anaona kujua mistari miwili ya Biblia moja kwa moja anafungua kanisa. Nataka nikuambie kabisa kwamba unaweza kabisa ukaijua Biblia yote, lakini haikupi uhalali wa kwenda kufungua kanisa. Kuna maarifa au kuna uelewa wa namna ya kufanya hiyo huduma. Kuna uelewa kuna maarifa. Unajua kila jambo, kila kitu unachotaka kukifanya huwa kina maarifa yake, huwa kina ujuzi wake. Hata kama unataka kutoka sasa hivi kwenda kuwa labda mcheza mpira kwa mfano, unataka kwenda kuwa mcheza mpira mkubwa, kuna kanuni zake, kuna maarifa yake, kuna uelewa wake, unatakiwa uwe na uelewa sahihi juu ya kile unachokiendea. Watu ni wavivu, ni wazembe wa kutafuta maarifa. Watu ni wavivu, ni wazembe wa kutafuta maarifa. Hakuna kitu ambacho kinaweza kikakusaidia. Unaweza ukawa na fedha bado ukafeli. Unaweza ukawa na miradi mitaji mikubwa bado ukafeli. Lazima ujue kwamba kitu ambacho ni kiini cha mafanikio, kiini chochote cha mafanikio ya eneo lolote lile ni maarifa sahihi. Ukikosa maarifa sahihi, kwa mfano kwenye tuchukulie kwenye nini, kwa mfano mimi hapa ninazungumza nazungumza, ninafundisha, ninazungumza, sihubiri ila ninazungumza. Maana yake ni kwamba sizungumzi na Wakristo peke yake, nazungumza na watu wote, nazungumza na watu wa dini zote, nazungumza na watu wa dini za kila namna hapa, hata wapagani ninazungumza nao hapa. Hata mpagani anaweza akachukua hili likamsaidia kwamba usije ukafanya jambo hili kwamba ukaenda kuanzisha kitu bila kuanza kutafuta maarifa ya kile kitu unachoenda kukianzisha. Usije ukafungua kitu bila kuanza kutafuta maarifa sahihi. Maarifa yanatafutwa katika maeneo mbalimbali. Unaweza ukawatembelea hata wale ambao walikwisha kuanzisha jambo ambalo unataka kulianzisha, wale ambao walikwisha kuanzisha kile kitu ambacho unataka kukianzisha sasa au leo. Wapo walisha kutangulia na wakafaulu. Unaweza ukawauliza hao namna gani hili jambo linafanywa. Ni wachache wanaweza wasikueleze moja kwa moja, lakini asilimia kubwa watakwambia namna ya kupenya, watakufundisha au watakwambia namna gani ya kupita hapo. Lazima uzungumze na watu waliokutangulia juu ya kitu unachotaka kukifanya. Kwa mfano, wewe ni unataka leo kufungua kampuni ya kuuza magari. Lazima uwatafute watu waliokwisha kufaulu, usiwatafute waliofeli. Tafuta waliofaulu juu ya kile kitu unachotaka kukifanya. Tafuta waliofaulu juu ya biashara ya kampuni za magari. Tafuta waliofaulu, watakuelekeza namna ya kupita, watakuelekeza namna ya kufanya. Wewe unataka kuwa mwimbaji, tafuta uimbaji wakubwa waliofaulu katika eneo la uimbaji, watakuelekeza namna ya kufanya. Usitafute waliofeli, tafuta waliofaulu juu ya kitu unachoenda kukifanya. Unataka kufanya huduma, tafuta waliofaulu katika eneo la huduma unayotaka kuiendea, unayotaka kuifanya. Nakwambia mpenzi msikilizaji wa Gospel Alarm, lazima udumu katika, unajua maarifa hayana mwisho, maarifa hayana mwisho. Unaweza ukatafuta maarifa na bado ukawa unaendelea kufanya kile kitu, na bado unaendelea kutafuta maarifa zaidi na zaidi na zaidi juu ya lile jambo ambalo ndio maana mpaka leo kuna mpaka PhD. Lakini nataka nikwambie hakuna level ya PhD peke yake, kuna level zaidi ya hapo. PhD sio kwamba ndio level ya mwisho. Kuna maarifa hayana mwisho, mpenzi msikilizaji. Mpaka leo watu wa PhD bado wanaendelea kujifunza vitu, bado wanaendelea kutafuta vitu, kutafuta uelewa wa lile jambo ambalo wamelipatia PhD. Nataka nikwambie mpenzi msikilizaji kwamba tafuta maarifa sahihi ya kile unachokiendea kukifanya. Tafuta maarifa sahihi, tafuta maarifa sahihi kabla ya kufanya. Anza kutafuta maarifa yatakayokusaidia. Maarifa ni mtaji. Mtaji sio fedha peke yake. Mtaji sio fedha peke yake. Wengi tunaposema mtaji, wengi wanapeleka akili na mawazo kwenye pesa. Ukimwambia mtu tafuta mtaji, Wa kufanya kitu fulani, ataanza kuwaza fedha, ataanza kuanza kukimbia kukopa mikopo benki. Lakini nataka nikwambie kwamba mtaji sio pesa peke yake. Unaweza ukawa na pesa bado ukafeli. Nataka nikwambie kabisa, maarifa sahihi ya jambo naloliendea ni mtaji mkubwa, ni mtaji mkubwa sana, na ni afya juu ya kile kitu unachotaka kukifanya. Tafuta maarifa kuanzia leo. Acha uvivu wa kukaa tu bila kutafuta maarifa. Tafuta maarifa. Nataka nikwambie utafaulu kwenye jambo ambalo unataka kulifanya. Tafuta maarifa kuanzia leo. Tafuta maarifa, mpenzi msikilizaji. Naitwa mtumishi JOVIN kutoka Gospel Alarm. Mungu akutangulie, Mungu akubariki sana. Usisahau, na kila siku lazima udumu kutafuta maarifa ya jambo unalotaka kulifanya. Amen.